Imejaribu kuchomwa.
Mm.
Eh.
Oh, guys, look at this.
Haya, na unaona imechomewa juu ya hii kaburi hii yenye iko hapa.
Mm.
He, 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 he.
This is a skull and look how
Mchoro huo ni ndio hiyo. Wewe ndio hizi mifupa sasa za watu za ukweli kabisa hapa.
Hizo za watu.
Guy, guy.
Guy, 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 guy.
Ndio hizi.
Na ni kaa zilikuwa zinachomwa. Look at, ni bones za miguu hizi.
Na so, nguo zenye mtu alikufa nazo unaona zimechomwa.
Mm.
Hauoni mifupa za huku?
Now this is the scary thing about Langata Cemetery, guys. Mm?
Guy, oneni guys.
Huoni hiki ni kimguu.
Guy.
Hii ni mifupa ya miguu hizi.
So guys, hizo ni mifupa. Unaona kitu hapo hivyo. Na kuna mifupa zingine pale mbele, hebu
Huyu ni mtu alikuwa
Guys, hizi ni mifupa.
acha nione.
uhai manzi.
Hizi mifupa zingine na ni kama zilikuwa zimejaribu kuchomwa.
Guys, hizi ni mifupa guys. Guys.
Ona hizi ni mifupa za
Now you know these people who are here, most of them were buried. Hizi ni kaburi za mostly the year 1995.
Huyu mtu akachomewa hapa ama?
Unaona hii ni nini?
Mtu akachomwa.
This is not mtu mmoja, hawa ni watu wengi sana. Si unaona hata kuna zingine hapa. So ni venye you know what they do, wakati makaburi imejaa huwa wanachimbua zile za kitambo sana.
Anakuja anachoma.
Na hii si ni inaonekana mtu alichomwa ama?
Hii inakaa ni ya kitambo sana.
Si hizi ni za kitambo sana.
Hey, guys.
Hii bones ukishika hivi inavunjika vunjika.
Guys, huku tuko Langata Cemetery na kuna bones zingine zimejaribu
Mm.
Lang'ata Cemetery bana.
kuchomoa juu ya kaburi. Hey, sasa kuna hii mfupa ingine hapa, acha niwaoneshe. Ndio hii mfupa ingine. Hii sijui ni ya jicho ama ni ya wapi.
Hii ni macho.
Hey, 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 hey.
Hapana.
Hii ni macho bwana.
Magoti.
Hii ni socket.
Hii inakaa joint, inakaa joint.
Magoti.
Ni magoti.
Mm.
Hey, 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 hey.
Sitaki kujifanya na hii mwili.
Muone.
Mvae wenye wanalingana na
Mm.
Huyu alikuwa mtu a whole.
mimi, mimi wanalingana.
Mm. Onyesheni Ruto, onyesheni Ruto ajue hii ni safari.
Hizi bado hii ni skull. Hizi ni skull.
No, this is the skull. No,
Unaona imechomewa
Huoni mguu?
when you look at this place, these
juu ya nini?
Guy, sasa unakanyanga wewe.
Huu ni mtu mkubwa.
are bones.
Hizi ni mifupa.
Sikanyangi, sinajaribu kumove ndio watu waone.
Unaona? Eh?
Skull, mifupa, bones za watu, skull, mifupa
Unaona hizi ni maskull za vichwa. Eh.
Hii ni kichwa ilikuwa ya
So guys,
za miguu
mzee.
this is the
na pale pia
Kichwa ya mtu.
Langata Cemetery tumekuja huku
miguu mahali wanachomewa.
Kamchoro huku ni kushtuka tu.
na tulikuwa mazishi ya Leonard Mambo.
Guys, hii nimestuka. Sijaiona mfupa ya mtu.
Eh, si unajua sasa venye wanawachimbanga.
Tunasema tunakuja huku hivi.
So unaona hii skull, like this skull, si unaona hii imevunjika, hii imeisha hii.
Akiwa amebebwa. Unaona maajabu guys.
Hii ni ya mwaka gani?
Guys, hizi ni mifupa. Ona,
Hii ni ya kitambo.
Ingine
Hii ni ya kitambo sana.
ona, ona guys. Ona guys.
And you know before the skull ifikie kucrack ama kuvunjika vunjika, it takes a very long time.
Huku ni Lang'ata Cemetery. Ona mifupa.
Unajua maybe hii after kuchomwa ndio sasa ilikuwa weak sana ndio ikafikia nini. Si unaona inaisha kaa nguo hii sasa. Hii ukishika inavunjika vunjika kaa mchanga.
So hizi zimetolewa chini na nini?
Mm?
Si wakichimbua.
Si wanachimbanga, they excavate.
Lakini but hii side ni side ya permanent graves.
I don't think, sasa
So
Huku ni permanent.
maybe
maybe ama
Huku
so if they are permanent grave now they wanawachimba wanakuja kuwachomea huko.
maybe kule pande ya temporary, pande ya temporary wanakuja kuchomea huku kwa sababu hapa inaonekana ni kuchomwa zilichomwa.
Mm.
uone kama hii imeokoka kabisa.
Mm. No, look like this one, utaniambia aje mtu hii hata ukikanyanga hapa unaweza jipata umeteremka chini.
Yeah, hii. Pigwa kawa mchanga ya kutosha.
Hebu tupande hivi uonaone, hatutakosa maajabu.
Kujani muone. Kujani muone mifupa.
Wacha duru msee, wewe utatuuza huku, utatuuza. Wewe unadhani hao watu wanapendanga hizi vitu zikirekodiwa? Unajipata mmetumiwa security huku haraka sana.
Ni kweli.
Mm. Ona hizi ni za huyu ni wa 1994.
Huu ni 1994 pia.
Mm. Mm. Guys.
Huu ni wa 2015.
Mm.
Kwani ni mtoto? Alizaliwa 2015 na akakufa 2015.
Ni mtoto na ako na site kubwa, ama hapa hii ni site yao ya familia.
Ile ya familia yao yote.
Mm. Na hiyo
Ya watu wanazika. Huoni watu wanaingia huku maana.
guys.
Now, these are just a tour we are giving you inside the said Langata Cemetery. Umeona tumetoka huko kuona maajabu, mifupa imechomwa. Well, these are burial sites, and mostly this area comprises of the permanent graves. Makaburi yaliyopo sehemu hii ni makaburi yale permanent. If you look closely, you will realize that most of these burial sites hata zilisahaulika. Now, when you look like these ones, hizi ni kama watu waliwazika wakasahau kama hata they existed, they forgot. There is nobody that comes to take care of these graves, ziliachwa tu, and that's why unapata hata wanakuja most of the time kuchomea miili huku. The bodies that tunaona zinachomewa huku ni kama they do excavate miili zile za kule kwa nini, kwa those temporary graves. Remember, they are temporary graves and they are permanent graves. So these are grave guys, unaona venye zimebomoka. Now what I'm telling you is that they are temporary graves and they are permanent graves here in Langata. So what happens is those for temporary zinakaanga miaka kadhaa, umenunua either hata for 40 years ama 50. Zikimaliza hiyo contract, these people come dig, wanachimba hiyo kaburi, alafu wanachukua mifupa wanaenda wanachoma, then that site becomes fresh, wanaweza iuza tena. Na kama hii ni huyu alizikwa 2015, but there are signs zenye ziko kwa hiyo msalaba zinashtua. Wadau, it's scary, it's scary, scary. So right now we continue moving downwards, tukiangalia venye mambo inaendelea. We continue to keep you updated with what is going on. Today nimesema because I came here to attend the burial of Leonard Botela, Leonard Mambo Mbotela. It's better I visit the sites and the burial sites here. Unaona makaburi ya kitambo, kuna zile makaburi za kitambo. The silence in this area, you can hear it loud and clear, the silence in Langata Cemetery. Yani mpaka enyewe unaisikiza tu. Kwa maana tunaambiwa katika ulimwengu tuliopo, we should be human beings that realizes that also our time will come to go. So the best thing that we can do is live in harmony with one another. Thank you guys for staying tuned, for watching this video. Make sure you subscribe.
Na ile mugithi yenye ninaonaga.